Hatima yoyote ya mtu hupangwa na Mungu. Yeye ndiye anayejua mwanzo wake na mwisho wake. Hakuna anayeamua wala anayechagua fungu baya la kuishi katika maisha ambayo ni ya uhitaji. Lakini ni maombi yangu, ni maombi yako ya kwamba usimame kwa ajili ya yule ambaye ana uhitaji. Mtie moyo pale unapoweza, mwombee pale unapoweza, kwa ajili ya hatima yake, kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu yako mengi sana ambayo anayapitia, lakini kupitia maombi yako, kupitia kumtia moyo, anaweza akasimama, akaiona thamani yake na akajenga msingi wake wa maisha yake. Fanyika kuwa baraka kwa wengine, kwani hata wewe pia wako ambao walisimama na wewe mpaka hapo ulipofikia. Usiache kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya kwako. Katika hali yoyote unayopitia, bado unatakiwa kuwa mtu wa shukrani. Haijalishi ugumu wake, haijalishi hauoni njia, lakini mshukuru Mungu kwa kile na kwa vile vile ulivyo. Uso wako usiishiwe na tabasamu wakati wote, kwani hiyo ni njia mojawapo ya kuonesha shukrani yako kwa Mungu. Visionary Youth Organization tumekuwa tukifanya hivi, tumekuwa tukiandaa charity kwa ajili ya kuwatia moyo wengine. Sio kwamba tunavyo vingi vilivyotuzidi, lakini tunatambua thamani ya kumsimamisha mwingine. Tunaamini ya kwamba leo tupo sisi, lakini kesho hatutakuwepo. Watasimama kizazi kingine, watazisikia habari zetu, watatiwa moyo na wao watawatendea wengine.
Kama ushindi huko, kama ushindi huko, kama ushindi huko, nakupenda Bwana. Kama ushindi huko, kama ushindi huko, kama ushindi huko, nakupenda Bwana.